Yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba.
Yeah. Jina lako.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Oh Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Oh Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Imba Baba, Baba,
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
imba Baba, Baba, jina lako.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Imba Baba,
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
oh Baba yetu wa mbinguni, jina lako lipewe sifa Baba.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Imba Baba, Baba, jina lako.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Imba Baba,
Baba yetu wa mbinguni, jina lako
Mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono. Wapi shangwe kwa Yesu?
Kwa Yesu tu.
Ndiyo maana mimi Bwana, ndiyo maana mimi Yahweh, ndiyo maana mimi Bwana, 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 ndiyo maana mimi Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Haya, mpigie Bwana Yesu makofi ukishukuru kwa ule uzima peke yake. Mwaka unaisha, wapo wengi waliotamani kuona tarehe kama ya leo, lakini hawakuwezeshwa. Lakini wewe kupitia changamoto zote, lakini Mungu amekusaidia kuona mwisho wa mwaka. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Hey! Ndiyo maana mimi namtukuza kila wakati. Usichoke. Hey!
Tunashinda dunia katika Kristo Bwana wetu, kwa kupenda Mungu na katika Kristo Bwana wetu.
We overcome the world in Christ our Lord. Through loving God in Christ our Lord.
Kuna pingamizi nyingi na nguvu nyingi za dhambi Shetani amezimwaga chini ya jua.
There are so many objections and there are so many forces of sin. The devil has poured under the sun.
Tamaa nyingi za dunia hii, mashawishi mengi dunia hii,
A lot of the lust, a lot of incitement in this world.
njia nyingi shetani amebuni na kufanya watu wamwabudu yeye bila kujua
The devil has composed so many ways to make people worship him without their knowledge
katika mitandao hii.
in this internet.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utaona vijana wetu wana maswali mengi,
That's why our young men are questioning a lot, because they've been stolen by the devil in the internet.
maana wamemezwa na shetani katika mitandao hii. Kutokuamini kwingi,
Not believing.
wakitaka hilo la Mungu liwafuate wao,
If they want the word of God to follow them,
la Mungu liwafuate wao,
the word of God to follow them,
waende kama la Mungu liwafuate wao, Biblia liwafuate wao,
the word of God to follow their wish, the Bible to follow them,
kwa sababu wamenyang'anywa kupenda Mungu mwenye uwezo wa kumfanya kijana, msichana, mzee, mama kushinda ulimwengu huu.
because they've been denied to love God with the power to make a boy, girl, men and women to overcome this world.
Anasema katika waraka wa Yohana, waraka wa Petro, kule kushinda kwa ulimwengu
He says in John, what it means to overcome the world is loving God in Christ our Lord.
ni kupenda Mungu katika Kristo Bwana wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Najifunza kufuata Biblia. Najifunza kufuata Biblia.
Najifunza kufuata Biblia, si Biblia kunifuata mimi, si Biblia kunifuata mimi.